Mimi mna akili kweli nyinyi? Yaani mimi nimejua kuna jambo la muhimu ndio niitie hapa ndugu zangu. Jambo lenyewe ni mimi kuja Kilingeni. Kilingeni siwezi kuja na sitawahi kukanyaga hata siku moja. Kosa ambalo nililofanya siwezi kurudia kwa sababu siku hiyo hata siku moja. Kaka, mtanisamehe.
Kijana, sawa, unaweza usikanyage kilingeni ukagaili wewe mwenyewe kwamba usije, ila huu mzimu utasumbua wewe na huyu na mimi. Kwa hiyo cha kufanya inatakiwa tu uje, ila sije akatusumbua. Mbona swala la kujiunga tu ukakamilisha. Mbona umehitimisha bakiza kidogo tu?
Kidogo kidogo. Nimemuoa mke wangu, ninaamini nikimuoa mke wangu nitapata mali, lakini mbona niko vile vile tu, sina gari, natembea baskeli mimi. Eti niambie ni hivi mimi.
Shida ni moja ambacho ukijui, bado hujajisajili rasmi. Wewe ulipokuwa umetoa kafara, ilikuwa inatakiwa ufulize kuwa unakuja kilingeni. Kuna utaratibu ambao unafuata, ila wewe ulikaa nyumbani. Nategemea sasa tufanyeje sisi? Hebu kubali tu tukamalizie swala hilo.
Sikia nikwambie mama. Nasikia.
Ndugu yangu,
Sikia nikwambie Mike. Unajua ifike sehemu uwe na akili. Ifike sehemu utambue kitu unachokifanya. Ifike sehemu ujue ni mangapi umeyafanya mpaka umemuoa mke wako. Yaani kama kumwoa mke wako, yaani kuja tu kilingeni mshindi. Sikutarajia. Sikutarajia. Ama kweli sielewi huyu.
Basi ndio utarajie Kilingeni sitokuja na sitokanyaga na sitowahi kuja tena. Alafu sasa hiyo mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu, na sitaki niwaone nyinyi.
Sikia nikwambie. Kwa kwamba utaenda kuzunguka, utaenda utatupata tu. Tupo hapa tajiri.
Yaani
Wewe si kweli. Hatutishi. Huu mzimu wake kuongea na kiongozi vizuri, itabiani atafanya jambo gani la kutusaidia sisi. Au asemaje hapo?
hilo swala uliloongea liko sahihi.
Hapo sahihi.
Tutakiwa tufikishe kule makao makuu.
Tusema vizuri kijana mdogo kama vipi? Mimi tupite naye tuone.
Inawezekana na mzimu wa kwako wewe mke wako.
Mzee wa mke wake nini wewe babu? Wewe jitambua uko sehemu gani?
Fanya hivi, tutaenda kilingeni, tutachukua kule, mkuu na hisi akutupa ujuzi wa kufanya.
Unaona hapo? Nakubali sana.
Tupo.
Sema hii nyumba simuzie.
Tamaa zako haziishangi.
Mapana wewe utajuaje ndugu yangu?
Tupo bwana.
Asante sana.
Tupo.
Asante sana. Lakini wewe unakuja kwangu.
Usiwaze. Ni nyumbani.
Asante sana. Haya. Mke wangu, karibu sana hapa kwa kijana mdogo.
Kijana wa 2000 anamiliki pesa. Tupo sana rafiki yangu.
Asante sana. Na kuona mambo sio mabaya, umetulia. Ila kuna swala moja limenileta hapa kwako. Kuna swala la kuhusu yule kijana, natakiwa tumfuatilie ili ule mzimu usiendelee kutufuatilia, na ndio inatakiwa kwa vile ni rafiki yako, hebu jaribu kumfuatilia na kufikia jioni saa 2 unipe majibu kutumia ishara kama atakuwa tayari.
Sasa huyo tampata wapi? Unajua hawa watu wanatafuta pesa, wanatafuta pesa kwa kuhangaika sana. Unaona? Yaani mpaka nashangaga mimi mwenyewe nashangaa. Sasa hivi unaweza kwenda kwako ukamkuta hayupo. Sasa hapa nitampata wapi? Au nimtafute kwa kutumia nani? Kutumia nguvu. Lakini upande mwingine wewe ni mkuu wangu. Uwezi labda ukafanya hapa chochote tukamwona labda hata kwenye nani, kwenye kioo hapo labda. Tukajua kwamba yuko sehemu gani, nikaenda direct kabisa. Oh. Nimemwona bwana. Anapambana kijana. Safi kabisa, safi. Kwa hiyo tupate sasa hivi.
Inatakiwa ufanye hilo zoezi sasa hivi.
Shamunga.
Inatakiwa ufanye zoezi hilo sasa hivi. Kufikia saa 6 uje naye. Unielewa? Mimi naondoka.
Karibu.
Asante.
Bila shaka brother, kuna sema tukue tuongee. Hata kwenye simu tutafuta.
Shida hiyo.
Yaani sio kusindikiza. Haya, karibu sana. Yaani sasa hivi kamiliki simu ya milioni 90.
Kaka, karibu kwangu hapa.
Asante sana mdogo wangu.
Ndio ninapoishigi maana toka nije hapo je kufika.
Ndio maana nakuja hapa hapa.
Ila kaka, mimi nimekuita.
Ndio.
So kumbuka ile siku kwamba nimekupigia simu nikwambia kwamba kuna shida.
Nakumbuka.
Lakini sasa kaka, mimi nimekuita hapa. Yaani zile shida nilizokuambia, yaani bado zinaendelea. Yaani mume wangu sasa hivi ndo ananionyeshea kabisa.
Sasa mdogo wangu, kama mambo unaona wewe mwenyewe, cha kufanya hapa kinachotakiwa chini kuondoka. Mimi nikienda sasa hivi tuondoke wote. Siendelee kubaki hapa kama mambo yenyewe ndio kama ulionielezea.
Sasa kaka, mimi nilivyokuambia, mimi kwa kweli siwezi kuondoka, mimi maana sababu mume wangu bado nampenda.
Sawa, mapenzi weka pembeni, angalia kwanza uhai wako. Au unataka uje ufie hapa?
Mimi sidhani kama atanioa. Ataendelea labda tu kunionyesha hivyo vitisho.
Mimi nakwambia tuondoke.
Mimi kaka siwezi kuondoka kwa kweli.
Tuondoke na nasemeje? Nikiondoka hapa kuanzia leo, mimi sio ndugu yako tena. Nikiondoka hapa ndugu ndio utakuwa umeishi hapa.
Sasa kaka, nimekuita uje unipe ushauri.
Huo ndio ushauri mzuri ni kuondoka. Au unataka kufia kwenye nyumba hii hapa?
Hapana kaka, mimi simaanishi hivyo.
Kisa nini? Wanaume ni wengi, wewe tuondoka hapo hapo. Wewe wanaume mbona wengi?
Mimi kaka, labda unaweza ukaenda tu, maana mimi siwezi kuondoka nikamwacha mume wangu. Yaani kaka, mimi nimekuita kweli uje unipe ushauri ndio unakuja kunikana.
So ukana ushauri mzuri ndio huo. Takiwa hapa tuondoke, utafia kwenye hii nyumba.
Kaka, mimi siondoki.
Na nikitoka hapa kuanzia leo, mimi nitakuwa sio ndugu yako tena, ndugu ndio utakuwa umeishi hapa. Usinijue kwa chochote. Na kwenye matatizo yako mimi usinishirikishe.
Mimi kaka siendi bana. Wewe kama unaenda nenda tu.
Hajat, hivi sasa upo hatarini. Nimekuja kusaidia. Kakako anahitaji kuua.
Lakini nitahakikisha hilo jambo halitofanikiwa.
Kwani wewe ni nani? Na kwa nini unataka kunisaidia?
Hutakiwi kujua mimi ni nani.
Mungu wangu, ni nini hiki? Kila siku mambo ya ajabu tu. Mimi nimeshachoka kukaa hapa. Bora hata mamangu angekuwepo, ningekuwa naishi kwa amani. Lakini yote hayo chanzo ni kakaangu. Mungu wangu. Alafu huyu dada ni nani? Na hata kunisaidia nini? Mbona sielewi?
Lydia. Lydia.
Wewe ni nani? Na umetokea wapi?
Nimekuja kukusaidia.
Mbona mimi hamna msaada wowote ninaohitaji?
Lydia, upo kwenye matatizo. Na hivi sasa mume wako anakuinda kukuua. Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia, ili asije kaukuta kama yaliyonikuta mimi.
Kwani kilichokukuta ni nini?
Hayo mengine hupaswi kujua. Kwa heri.